Na spika wa bunge hapa. Habari yako?
Salama mkuu, habari ya uzima?
Safi kabisa, uko salama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, niko vizuri.
Leo spika wa bunge atakwenda kutuambia mambo gani kama spika wa bunge anafanya kuhakikisha wanafunzi na serikali kwa ujumla inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi na ufasaha ili kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri hapa chuoni, Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini Mwanza. Atakwenda kutuelezea kwa kina.
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipatia kibali cha kutoa jina langu kwenye ofisi yake na kwenda bungeni na wabunge kupitisha kuwa spika wa bunge la serikali ya wanafunzi MISO 2024-2025. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, majukumu yangu ninatimiza vizuri ipasavyo, maana mimi ni mtu wa kusimamia misingi na taratibu na kanuni. Maana unavyoangalia sisi serikali yetu ya MISO ina sheria, kwa sababu kwa maana hiyo ina katiba ya serikali ya wanafunzi MISO, na kuna katiba ya TAHLISO na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ndo msimamizi wa katiba zote na sheria zote za wanafunzi. Na mimi nahakikisha kama mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi MISO ninasimamia haki za wanafunzi wote, maana waliotupa dhamana ni wanafunzi na sisi tupo kwa ajili ya wanafunzi. Sisi kama viongozi tunafanya majukumu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunanufaisha wanafunzi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nasimamia kila issue yoyote ambayo inahusiana na wanafunzi kuhakikisha sisi MISO na management tutashirikiana kwa pamoja ili kuweza kuendesha gurudumu lote kwa pamoja hapa ndani ya chuo cha mipango.
Lakini Mheshimiwa Spika, tungependa kujua pengine changamoto hasa inayokupata wewe katika kuendesha shughuli za bunge na kuwa manage wa bunge katika namna moja na namna nyingine, ili kuhakikisha tunaondoa changamoto mbalimbali zilizopo kwa wanafunzi. Changamoto ipi unaona kabisa changamoto ambayo ni inahitaji kufanyiwa marekebisho au kufanyiwa kuwekewa nguvu zaidi ili sasa kuhakikisha wabunge watapata uwezo mzuri au nafasi nzuri na kuwa na fursa nzuri zaidi ya kuweza kuwakilisha matatizo ya wananchi wao kutoka kwenye majimbo mbalimbali na kuwafikisha bungeni kwa ufasaha zaidi?
Kwenye mazuri hapakosagi changamoto kiukweli, lakini changamoto mimi sasa nazo kukutana nazo kwa sababu na mimi kiukweli kwenye uongozi ni mzoefu. Kwa hiyo changamoto nyingi mimi sikutani nazo mara kwa mara, lakini changamoto ni kwa mbunge mmoja mmoja, unakuta mbunge mmoja mmoja atekeleze majukumu yake kwa wakati husika, lakini sisi pale ambapo anaenda kinyume na matakwa tunavyotaka yeye afanye, na sisi waga kama ofisi husika, ofisi ya spika na kushirikiana na mihimili mingine ya kwa mfano ya rais na waziri, na sisi tunajua tunafanya majukumu yetu binafsi kama sisi uongozi wa juu kuhakikisha yule mtu tunamwajibisha kwa kadiri ya kanuni na taratibu na sheria zetu za zinazotokana na katiba ya MISO. Na pia ninaamini changamoto nyingine ni kuingiliwa kwenye majukumu. Kuna mambo mengine tunayafanya, lakini kuna baadhi ya watu wanataka kuingilia kwenye majukumu, lakini hiyo kitu waga ninakikemea sana kwa wakati mwafaka na inafanyia ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Na mimi sipendaji kuingilia kwenye majukumu. Kama kuna jukumu lolote ambalo linanihusu mimi nalifanya mimi kama mimi. Kama kuna jukumu lingine ambalo siwezi nikalifanya niweze kuconsult ofisi nyingine, waga ninafanya hivyo kuhakikisha shughuli zote zinaenda as a team work.
Naam, huyu ni Mheshimiwa Spika wa Bunge wa Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini Mwanza. Neno la mwisho kwa serikali mbalimbali za wanafunzi lakini pia kwa wanafunzi wenyewe.
Mimi neno langu la kuambia ndugu wa viongozi na wanafunzi, tusiogope kugombea. Kama wanasema uongozi ni wito na uongozi ni mchakato mrefu sana. Huwezi from nowhere ukatoka leo wewe una kalama ya kuwa kiongozi ukapewa cheo fulani, ninaamini utaenda kuharibu. Na pia sisi cheo na uongozi ni kujitoa, hata either ki financial au pia kwenye nguvu yoyote ambayo inaweza wewe una uwezo wa kufanya kitu fulani, kifanye kwa niaba ya maslahi mapana ya wanafunzi. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wanafunzi wenzangu, tusiingie kwenye uongozi kwa ajili ya maslahi yetu yasiwe fedha, bali ujitoe wewe mwenyewe. Naamini uongozi wa leo ndio unaojenga uwezo wako mahususi wa kwenda kuwa kiongozi bora. Tunawaona viongozi mbalimbali ambao sasa hivi wameshika nyadhifa mbalimbali za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini wao na wao ukija kuangalia wametoka kwenye serikali zetu hizi hizi za wanafunzi na serikali za TAHLISO. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli anafanya kazi kubwa kwenye sekta ya elimu za juu na elimu za kati. Kiukweli anaboresha majengo mbalimbali, eneo masekta mbalimbali. Kwa mfano kama sisi tukija kuangalia tulipotoka kiukweli na sasa hivi tulipo, kwa kweli ni vitu viwili tofauti. Mimi na miaka 6 ndani ya IRDP, lakini kwa kweli majengo yako vizuri na tunasoma kiukweli, tuko comfortable kiukweli, na nimshukuru sana, naendelee kupambana dhidi ya elimu ya juu na sisi tuendelee kumsupport kama Watanzania wa leo, na naamini ndio viongozi wa kesho. Asanteni sana.
Naam, alikuwa ni spika wa bunge Sasa najongea nakutana na waziri wa